Tumekata tamaa, tumekwisha kabisa, tumegaragazwa kabisa. Yaani ukiongea na mtu ukimwangalia unasema, ah, bwana dembo yole. Unamwambia nani upo yole? Hivi niwaulize, mwenye zizi kubwa la ng'ombe kaingiliwa na simba, atakaa ndani endo lange ving'ombe jorimu au anatafuta msaada? Sio kama bantako vitu kili nyorwi, haiwezekani. Mnakataje tamaa kwenye maisha yenu, maendeleo yenu, alafu mnawaachia watu wanafanya kila kitu wanataka tu. Yuko mtu mmoja na wakati nakuja huku saizi ananiambia, bwana, usisahau swala la stendi bwana. Mimi niwaambie, nilikuja hapa mwaka jana nikazungumza na mtu mmoja swala la stendi. Mawazo yangu yalikuwa haya yafuatayo, na nyie muyasikilize leo, alafu muyapime akilini, yako sawa ama si sawa. Stendi, nilikuwa naongea na mtu mmoja pale, imehamishwa mara ngapi? Nani aniambie imehamishwa mara ngapi? Zaidi ya mara tatu. Mtoto unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi, halafu wanawapeleka wanawaambia nendeni kule porini, huku gari zinazotoka Arusha, Mbeya, wapi wapi zinabaki mbele ya kiplefti pale, zinashusha zinaenda, zinashusha zinaenda. Ina maana nyinyi wa rangi, nyinyi wa Kondoa, wenye mabasi, Wachaga, sijui Wakuria mlioko hapa, wafanyabiashara, ndio hamstahili kukaa hapo mkafanya biashara zenu kwa furaha, si ndio? Kwa nini magari yanayotoka huko yanapitiliza, alafu ya kwenu ndio mnalazimishwa yakaingie mule? Why? Kwa sababu wenyewe mmeruhusu hayo. Na unajua mmeyaruhusu vipi? Mosao na vimbwalala na haramu kwenye baraza la madiwani. Mweke sawa na vimbwalala ili mpate watu wa kuwatetea. Wanapelekwa pale mara ya kwanza, wamerudishwa, mara ya pili wamerudishwa, mara ya tatu wamerudishwa. Tulisema sisi swala la stendi kubaki hapo ingeachwa ikabaki hapo, kwa sababu kila mji ndugu zangu una substation, substand. Sio kama mnanielewa? Kila mji una stendi ndogo. Mnachagua watu hawajatembea bohera au biche, alafu ndio mnataka watuletee maendeleo. Hivi wanaleta maendeleo ya wapi? Nenda Dar es Salaam, stendi ya Mbezi si mnaiona? Nenda Temeke utakuta stendi ndogo ya magari ya kusini, si mnanielewa? Nenda pale Shekilango, wanaosafiri wafanyabiashara wanajua kuna mabasi yanapakia kutoka pale Mbezi yanaingia tu yanapita. Alafu sasa ngoja nionyeshe walivyo na akili ndogo. Mimi niliwaambia hivi, ningekuwa mimi ndo mbunge wenu ningefanya hivi, stendi hii ningeiacha ikabaki hapa kama stendi ndogo, kupunguza kero kwa wananchi wa jimbo la Kondoa mjini na watu wanaotoka vijijini kuja kulisha maduka yao kutoka kwenye maduka ya mjini. Nani anawazuia? Nawauliza, nani anawazuia? Tunataka sisi kuchezewa chezewa ovyo. Tumependa, tumeamua, tunaona raha kuonewa onewa hivi. Mtaonewa mpaka lini? Usawa na vimbwalala. Watu wanaenda pale wanapiga meza tu pa pa pa, wao na familia zao yanawaendea sawa. Nyinyi na mimi tunatindikiwa.